Kenya. Na kuna ndugu yangu ametoka hapa akasema ati Ruto, bwana Ruto ni smart kuliko Raila bwana.
Uongo.
Ruto ni smart kuliko Raila sababu gani? Mbele tuseme tu kweli, we are democrats, lakini useme kweli. Hata kama utawekwa ndani umeshasema kweli. Mimi hiyo mambo mimi nasema unaona wazai wako na 50 years and above. Most of them ndio wanaleta ukabila hapa Kenya.
Raila hana ukabila wewe.
Sikudanganyi. Sababu gani? Unapata kama yeye anasema mtu anafanya kazi. Hata umwambie saa hii mtindo imechange, nataka kung'oa Ruto. Hata sisi tunataka tu Ruto milele. Raila milele. Raila amefanya pati yake mpaka akamaliza. Wewe mtu hataki president unamlazimisha naye.
Uriembo ng'ano dhi mos Kenya bwana.
Mtu hataki, hataki, hataki. Wewe bado unataka kumpea na hataki. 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 Mimi nashangaa na nyinyi vile unasema huyu jamaa hataki president. Na bado wewe unataka tu unasema hata unampea. No.
Songa dakika moja, songa dakika moja, 1 minute. 1 minute.
Huyu hataki.
Unaongea mbaya kwa Raila, hauna future.
Nataka kumwambia hivi. Nataka kumwambia hivi. Wewe binadamu hauwezi control future yangu. Mungu ndiye ana control vile ana control yake.
Haya.
Na nataka kumwambia Biblia inasema aje?
Waliotusi Raila.
Huyu mtu mdogo katikati ya watu ndiye mkubwa mbele ya Mungu. Hata mimi keti songa songa hivi mbele ya Mungu mimi ni mkubwa kuliko Raila yenu. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Na tena inasema wale wako na pesa matajiri ni ngumu sana kuona ufalme mbinguni. Ndiye wako kwa hiyo klasi yao. Wewe fanya hivi. Wewe fuatilia tu hapo jua ule msimamo. Mahali imefika hapa Kenya wa vijana lazima tuseme kweli. Enough is enough. Wazee lazima wa pack their things and go home.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Hata wewe. Uliuliza swali.
Ndugu yangu, umeongea, umetusi Raila, nimesikia uchungu.
Sijatusi yeye.
Haya, freedom of speaking sahii unaongea, nani alileta?
Ni ndiye na wewe nyamaza, nyamaza nikujibu basi.
Sema, sema.
Masaa walikuwa analeta kwa peke yake, walikuwa wengi.
Ni nani alikuwa captain?
Hakuna yeye alikuwa kapteni ya nini?
Nani alikuwa captain?
Wewe ulisoma historia gani wewe?
Nilisoma historia ya Raila Odinga.
Historia ya kitambo, enda huko. Hao ndiye wazee wanafaa waende nyumbani. Saa hii, Mr. Speaker, saa hii ni Christmas na mzee hakutuko na yeye hapa. Anafaa pack things and go home. Mzee unafaa uende nyumbani, ndio ule kijana yake ako nyumbani akuje tupige na yeye siasa hapa. Hao ndio wanatuletea ukabila na wanatuletea njaa. Anafaa kwa vile apewe vijana experience vile alikuwa anakaa town. Enda nyumbani na wazee lazima waende nyumbani. Akina babu lazima wakuwe kwa mamlaka.